Excellency, since we are using your donator, we are also using your time, I'll also be very brief and fast, Your Excellency. As our moderator has told you and told us as Christians, is that we become like Nehemiah amidst all the noise that is there, Your Excellency, as we carry on with our work even as leaders. And I believe, moderator, ulikuwa nasema sisi kama viongozi, sisi kama wananchi na hata viongozi wa kanisa, ya kuwa ni kweli kelele itakuwa, lakini tuangalie mbele tukizingatia ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametupea nafasi kufanya kwa wakati ambao ametupea. Your Excellency, as a people of Kiambu, let me say we are grateful that amidst all the noise, Your Excellency, sisi Kiambu ndio tumekuwa beneficiaries wakubwa kabisa wa hii serikali yako. Governor ametaja soko ambazo zinajengwa zenye zinaendelea 18. Kuna zingine 10 ambazo ziko advertised, evaluation. So in total, by the end of this year, we will have 28 markets ambazo zinajengwa hapa Kiambu na the national government. Most of them that are nearing completion, Your Excellency, and very soon we'll be inviting you. Hapa najua ya Ngesha karibu iishe, na zingine mingi ambazo in another one month or so zitakuwa zimekamilika, na najua utatembea ukizindua na kuzifungua rasmi. Pia Your Excellency, tulibahatika hata kama PS Mbugua, Engineer Mbugua ambaye ni PS wetu wa barabara, amezaliwa Nyandarua hapa jirani, ni mkazi wa hapa kwetu, hapa tu chini hapa Muguga. Na pia kwa ujenzi wa barabara, as Engineer Kiragu has said, barabara nyingi ambazo zilikuwa zingine zimekwama, contractors wamerudi kazini, na baadhi ya hizo barabara ni hii highway yetu kutoka ABC mpaka hapa Rironi ama Kamandura ambayo inaendelea kwa sasa, ujenzi unaendelea, interchanges, madaraja ambazo zilikuwa zimekwama and a number of spur roads zenye zilikuwa zimekwama sasa zinaendelea, Your Excellency. Hayo, Your Excellency, is besides the other major roads. I know recently we advertised under Kenha and that tender was cancelled and re-advertised through Kura ya dualling ya Kiambu Road kutoka Muthaiga mpaka Ndumberi. Hiyo barabara governor anaongea juu yake ya Western Bypass mpaka pale Ruaka. Your Excellency, unakumbuka wakati tulienda China ulitusaidia na Kiambu ikawa baadhi ya counties ambazo zinapata pesa from CDB, ile ya kutoka Ruaka kwenda mpaka Ruiru kudual that bypass ya Northern Bypass ishikane na ile ingine ya Eastern. Kwa hivyo tukiongea mambo ya mabarabara, Your Excellency, we have been major beneficiaries in this county. Najua ukiona mzee Ndung'u Njenga hapa amekuja sababu barabara ya kwake ilikuwa mbovu sana, na PS ameniambia ile ya AIC Tharuni kwenda Ndung'u Njenga Girls wameiweka as a spur road ya Kerwa Thigio Road itatengenezwa. And that is one amongst the many other ongoing contracts in our county, and we are grateful. Na pia za Mau Mau, especially in Lari, Githunguri, Gatundu North and Gatundu South, na hata kwetu hapa Kabete na Kikuyu, we have very many ongoing roads, baadhi ya zile Engineer Kiragu ametaja, and we are confident, Your Excellency, vile umetuambia pale, ukija kuanzisha barabara ya Rironi Mau Summit ama hii engineer anaita Kamandura, unajua engineer ni wa hapa, anajua inaanza hapa kwa interchange all the way to Rironi. We have very many spur roads and collector roads zenye zitaingia Limuru, zingine Lari, Naivasha, all the way to Nakuru. And part of the issues the governor is raising on drainage, that works, I'm sure engineer wamefactor hiyo kazi kuhakikisha ya kuwa maji yote inaenda pale Manguo na ile itaenda mtoni iende mtoni so that tusiwe na madhara ya maji. Your Excellency, in conclusion, najua pia vile moderator ametuambia kwa mjengo kelele iko. Kama iko mahali kuna kelele ya mjengo ni hapa Kiambu, because ile kelele iko mjengo from here Limuru, tuna affordable housing pale Misri, Kabete ziko, Kikuyu ziko, all our constituencies in Kiambu, we have an affordable housing project. I was looking at the figures, Your Excellency, and we have close, not even close, we actually have 30 billion shillings plus ya housing ambayo imewekwa hapa Kiambu, kama hatujahesabu pesa za barabara. Therefore, Your Excellency, when many of us as leaders from this county, we say we will shut our ears to the noise, we will close our eyes to the distractions and remain focused on what we promised the people of Kiambu, Your Excellency. We are very resolute on that. Your Excellency, as engineer has said, we came with you here in 2022. We signed the Kiambu Economic Forum's Charter here in Limuru at Jumuiya Center. Kwa hiyo charter, Your Excellency, ulituahidi kama watu wa Kiambu baadhi ya hayo mambo tunasema masoko, affordable housing. You promised us mambo ya maziwa yetu. Hiyo engineer anasema umetusaidia tukapata mtambo wa UHT, and that Limuru processing plant is helping even farmers in Kikuyu, Lari, and many parts of our county, Your Excellency. As you promised, our milk prices through KCC are now at above 50 shillings, unlike before when our milk was being bought at 32 shillings. We have coffee farmers in this county, Your Excellency, coffee farmers who were paying 60, 70 shillings. This year, Your Excellency, as you are aware, many have received 140, 150 shillings, and we are grateful and we want to pray for you and continue supporting you, Your Excellency, that you may also remain focused and focus on the work that, as our moderator has told us, God has given you in this season. This is your season. Remain focused on that job, and Kenyans at the end of the day will be able to see what you have done for them. And may God be with you and guide you in the days that are ahead. Kwa hayo mengi, moderator, niombe msamaha tena, najua tumechukua muda kidogo, more than was expected. And may I now have the honor and the distinct duty to ask you to stand, and we welcome His Excellency the President of the Republic of Kenya to now address the congregation. Thank you.
Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Asanteni sana. Kiongozi wetu moderator wa sehemu hii, kiongozi wa kanisa, elders, viongozi wenzangu, ndugu wa Kristo, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Moriega. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi. Leo tumefika hapa. Nilikuwa na